Pale bila kucheza nje ya mchezo, basi matokeo pale utakayoyapata pale wewe kubaliana nayo. Ndio kama vile Simba anafungwa goli 5 au Yanga alipofungwa goli 5, ile ni nje ya mchezo.
Goli 5 ni nje ya mchezo.
Nje ya mchezo. Ni kwamba ndo nakueleza. Ndo nakueleza.
Magoma, quality ya Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli. Pale boli ilichezwa, namuona Clement Mzize anapita kwenye chaki, anachukua mpira, anapasia huku Pacome anaweka. Unasema tena nje ya mchezo.
Nje ya mchezo ile. Ndio nakwambia bila nje ya mchezo Pacome huwezi kumuona. Bila nje ya mchezo nakwambia Aziz Ki huwezi kumuona. Unaelewa bwana? Wewe hata ukimshia Diego Maradona aje kucheza pale Malem, aje kuchezea Yanga. Lakini nje ya mchezo utamwona yule mchezaji anazunguka tu uwanjani. Hujui anachokifanya ni nini. Unaelewa? Hizo ni fitna za mchezo ya nje ya uwanja.
Hivi nje ya uwanja huwa kuna nini? Hebu waelezee watu kiufupi, labda michezo gani ambayo labda uko nyuma, hata kama sio sasa hivi, nyuma uko watu waga wanacheza.
Hiyo inakuwa ni siri kubwa, unauza silaha kwa adui yako. Unaelewa? Wao wanajua, sisi tunajua. Unaelewa? Kwa hiyo utakapotangaza ina maana kwamba wewe unauza silaha kwa adui yako.
Kwa adui.
Lakini kiukweli hili mimi sijaliangalia kwa sasa hivi kwa sababu kipindi hiki kifupi cha sasa hivi karibuni wiki mbili sasa hivi. Kuna kasheshe ile ambalo la kesi yangu mahakamani nini, ili hata mwenyewe limenitoa katika huu mchezo.
Mchezo hata mwenyewe focus nao hakuna.
Hakuna, kwa sababu muda wote si niko nahangaishwa huku, huku unaitwa polisi, mara huku unaitwa mahakamani, kesi inakwenda mfululizo mfululizo, leo nailishwa, kesho twende, leo nailishwa. Huwezi kuangalia mchezo wa Yanga na Simba.
Kwa hiyo wangekuachia maana ungepiga kurujuani.
Yaani kurujuana sio kama ni vipi. Tungewapiga tena wale goli 5. Mimi nakueleza, sio utani.
Imecho ungekuachia wewe hii Simba goli 5 kawaida kwa
Kawaida tungewapiga tena goli 5 wale. Lakini sasa hizi figisu zinazofanyika hapa, sisi wenyewe yani tunajiumiza wenyewe. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa hili swala litakuwa vipi au mpira utakuwaje, lakini sisi kufungwa kwetu naona ni draw kwa mimi.
Kufungwa kwa Yanga ni sare.
Ni draw.
Hakuna namna ambayo Simba anaweza kaondoka na ushindi kwa Young Africans.
Sidhani kwa sababu labda huu ulevi uliotokea hapa wa mgongano. Huu ulevi uliotokea hapa ina maana kwamba wanachama na wapenzi wanakuwa katika move ya Magoma na uongozi wa Yanga. Sio bwana, jeshi la polisi na Magoma. Sasa hii wakijisahau hii, Simba anapata nafasi. Nakueleza.
Hivi Yanga wakiwa wanapita mlango wa nyuma, huwaga wanakwepa kitu gani? Sababu karibia huu msimu wa 3 kama sio wa 4, Young Africans mechi dhidi ya Simba wanapitia mlango ambao sio husika.
Ni utamaduni tu. Utamaduni toka nyuma ulikuwepo. Pindi hapa tuko katika shamba la bibi.
Young Africans.
Hamna sema kupita ukuta tu umewekwa, inawekwa ngazi nje na ndani. Unaona marehemu Vilani anapanda ngazi na timu yake anashuka, wachezaji wote wanapanda ngazi, wanachukia ndani huko, wanapanda ngazi wanaingia uwanjani. Hiyo ni moja ya vionjo vya mpira wa Simba na Yanga. Ni vionjo tu, wala usiogope.
Kwa hiyo kama tumebaki tamaduni, lakini sio kwa maana
Tamaduni tu, tunadumisha. Sio kwamba maana hivi hivi, Hamnaga chochote.
hamna chochote. Kwa sababu watu wanajiuliza mbona michezo ya kimataifa mambo haya hakuna.
Ndio maana nikakwambia Simba na Yanga ndio inakuwaga hivyo.
Tamaduni.
Yaani nje ya uwanja ile inakuwa nyingi sana kuliko ni ndani.
Amebaki kama tamaduni.
Tamaduni zetu zile. Sasa kudumisha utamaduni wako. Mila na jadi. Basi na kurujuana inapita hapo hapo. Inakuwa haina matatizo.
Kwa mzee Magoma, unataka kuniambia kwamba ukiona Yanga amepita mlango mwingine hakuna maajabu yoyote ambayo wanayafanya zaidi ya kuhenzi tamaduni za wazee wa kina Magoma.
Tamaduni sana, tamaduni zetu tu. Kwa sababu unaweza ukapita kwenye ngazi, lakini kama huku nje hujaweka mazingira mazuri, umepita kwenye ngazi na unapigwa hapo hapo.
Unapita kwenye ngazi?
Na unapigwa hapo hapo. Si unakwepa mlango? Unapita mlango ambao unaotegemea kwamba upite huko. Kama tamaduni zimekaa sawa sawa kwa adui yako. Sawa bwana? Umepanda ngazi, umeingia jela, lakini unafika ndani unapigwa.
Sawa.
Ni kujipanga tu.
Kukaa sawa, mfumo ukae sawa.
Ni kujipanga.
Hivi ile wewe ulishuhudia ile Yanga iliyofungwa goli 5 na Simba 2012, na ulishuhudia Yanga iliyoshinda goli 5 na Simba 2023, 2023, si ndio? Yeah. Tofauti ilikuwaje? Yaani unaona tofauti ulikuwa wapi? Yanga iliyoshinda 5 na Simba iliyoshinda 5.
Tofauti ilikuwa kubwa kwa sababu hii Yanga sasa hivi imekuwa
Kwanza na ile Yanga iliyofungwa 5.
Yanga iliyofungwa 5 tuliingia kwenye mashimo. Sawa?
Mashimo gani?
Tunajua sisi hao mashimo. Ukiingia kwenye mashimo tunaadhibiwa.
Ambao sisi vijana siku hizi wanaenda wameingia kwenye mfumo.
Ndio maana yake. Na mfumo wa kiuchezaji huo mfumo ni kitu kingine tu na mashimo kitu kingine.
Ndio.
Umeelewa?
Mashimo unamaanisha nini?
Tumeteleza tu, tumeingia sehemu ambayo katika anga zao.
Ah, okay.
Umeelewa? Wametukamata wakatuadhibu. Na wao mechi yao ya juzi wameingia kwenye mashimo wewe.
Ah, wameingia kwenye anga zetu. Kaingia mfumo.
Sisi tukapiga. Tena zile goli zilikuwa ndogo, ilibidi sisi tupige hata 7 pale. Umeelewa? Lakini ndo mpira ulivyo. Sasa hii ndo maana nakuta sana sitaki kuizungumzia sana mechi hii kwa sababu mechi ya Simba na Yanga mimi nazijua. Mimi mzoefu wa mechi hizi, dabi zote, yani mimi ndo mzoefu. Sawa?
Kama ile mechi ya 2012 mlikuwa mnataka mumuondoe kiongozi wa kipindi hicho, alikuwa nani? Mchunga?
Mchunga nadhani. Sasa
Mlikuwa amumtaki, anataka aingie Mahabubu. Hapo ndo shughuli ilipoanza, kwa sababu ili kuthibitisha aondoke lazima Yanga ifungwe ili aondoke. Angeshinda pale watu wangesema anaondokaje Mchunga.
Sasa ile inakuja na nini unajua? Tulikosa mshikamano. Ndio kama mechi na wewe na wewe hadisi hapa. Ni kwamba kama tutakaa katika mshikamano ule wa Yanga, Simba sisi tunamfunga leo mapema tu.
mapema
Lakini kama bado tunavutana hivi Magoma, kwa nini Magoma anataka kumuondoa engineer? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Jeshi la polisi nalo linatuchezesha Kalinjombwe, maana yake jeshi la polisi linatuchezesha sisi Kalinjombwe. Leo umeitwa hapa, kesho umpelekwa pale. Sasa wao wanasema kwamba sisi wanatutoa katika mfumo kimchezo.
mfumo,
Ushaelewa? Kumbe wanaitoa Yanga katika mfumo wa kimchezo kwa sababu Yanga yenyewe inabebwa na sisi. Ile Yanga unaiona ile Yanga yenyewe inabebwa na sisi katika mfumo wa nje ya uwanja. Sasa hivyo unapofanya baba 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 baba, basi wajitahidi kushikamana.
Kujikosesha wenyewe.
Wajitahidi kushikamana. Kama tutakuwa tumeshikamana kisawa sawa, tunashinda hii mechi kwa sababu timu ni mzuri. Sawa? Kuna vitu hivyo vinakuwa kama vile mchuzi unavyopikwa. Mchuzi wa samaki, papa, nini, si lazima upate viungo.
Ndio.
Chumvi lazima ingie. Sawa? Hapa kuna pilipili kidogo nini, pale ndo unaonekana mchuzi umenoga. Na ukila unapata hata appetite ya kula unakuwa nayo. Yaani kila ukila unasema ugali mimi lazima niumalize. Kwa sababu ya vile viungo vya mchuzi. Ushaelewa? Vikikosekana hivyo, mchuzi hauliki, ugali hauendi, kila mkila unafika katika shingoni unashiba haraka, yani unakinai, sio kushiba, unakinai. Leo chakula chenye kibovu hiki bwana. Sasa ndo mifumo ya mipira ya Yanga na Simba. Sawa?
Ndio.
Unapokwenda katika mpira wenyewe kuuchambua, mpira sio wachezaji.
Mpira sio wachezaji.
Si wachezaji kukimbia uwanjani. Mpira ni gozi la ng'ombe. Ule ndo mpira unaitwa mpira ule. Wanaogombania mpira mmoja tote watu 22 wanaogombania, ule ndo mpira.
Ndio.
Na ili mpira utimie kuwa mpira. Sawa? Una vitu kama vinne au vitatu hivi. Lazima kumnje iwe gozi la ng'ombe. Sawa? Ndani kuwe na breda.
Ndio.
Cha tatu, ukiwa na gozi la ng'ombe na breda, bado haujakamilika kuwa mpira. Ila mpira utimie, lazima uwe na upepo ndani. Sasa mkikosa upepo tu katika timu hizi basi.
Mzee Magoma, kama kuna kitu unakificha, unaficha kodi, watu wanataka wafungulie kwa sababu upomalizia na upepo, watu wanauliza upepo tena na
Wewe gozi si unalijua gozi la ng'ombe?
Ndio.
Sasa bila kulijaza upepo lile, utadunda ule mpira?
Hauwezi kudunda.
Basi ndio hiyo. Mimi nadhani tayari wewe ushajua na wengine wanajua wewe. Kwa hiyo tukamilishe mpira uwe mpira. Tukamilishe ule mpira uwe mpira, ile gozi la ng'ombe. Sio tukamilishe wachezaji. Unaelewa? Unaweza ukapata wachezaji wapo, lakini sasa mpira udundi.
Shida ipo kwenye ule mpira ule.
Mpira tu.
Lazima ule mpira udhibitiwe.
Lazima ule udhibitiwe, upepo uwepo.
Ukipiga uende sehemu sahihi.
Upepo uwepo. Ukipiga shuti inakwenda mpira, kama una upepo ukipiga pale haufiki. Sasa ni sio sahihi.
Hata ule mpira usipojaza upepo vizuri, hata ukimpa Ronaldinho.
Hauendi. Kwanza refari akiukamata anakuambia mpira haufai na utupa nje. Hauna upepo.
Sawa. Wachezaji wengi sana mechi ya Simba na Yanga zishafukuzisha makocha, zishafukuzisha wachezaji wengi sana.
Laudit Mavugo aliwika kwenye mechi ya Simba na Yanga, unakumbuka ile? Lakini na mechi ya Simba na Yanga ndio ilimuondoa. Wachezaji wengi sana washakuja kwenye mechi ya Simba na Yanga wakaondoka, waliwika na kuna wengine waliondoka. Listi ni kubwa. Simba na Yanga zishaondoa watu kwenye hivi vilabu. Urahisi hizi timu waga kuna shida gani? Maana baada ya hapo waga wazungumzaji mpira, bwana huyu katuchomesha, huyu kala hela, huyu kala hela.
Sasa pale wanakuwa hawataki kuamini matokeo. Unaelewa? Yaani dabi ya Simba na Yanga tofauti na zile dabi za Ulaya zilivyo. Yaani Ulaya timu ikifungwa goli 7 au 6 wanajua mmoja ya mchezo wa mpira uko hivyo wamegua. Lakini sisi kwetu huku ndio maana nikakwambia ule upepo sisi ukikosekana basi na kwa sababu mchezaji kauza. Sawa bwana? Sijui fulani leo kacheza chini ya kiwango. Lakini sasa yule kadhibitiwa na upepo. Kila akiupiga ule mpira hauendi.
Hauendi, mnamuona mbovu.
Anauona mbovu ule mpira. Sio unaonekana vipi ule mbovu pancha na kwa upande wao tu wa Simba au wa Yanga. Hawa wengine wanaucheza, nyinyi mpira kwenu mbovu vipi? Sasa watu wanaushuhudia ule mpira uwanjani, hawajui kama kuna mpira hauna upepo, wao wanaohukumu wachezaji moja kwa moja. Yule katuchoma.
Chama shaulumiwa sana mechi kama hizi.
Sana. Sasa Chama
yule Chama anacheza na mfuko nini?
Yule Chama mfumo Yanga unavyocheza. Chama mtu wa kusimama. Si mtu wa kukimbiza.
Hawezi kukimbiza.
Hawezi kukimbiza.
Na Yanga sasa hivi wanakimbiza.
Yanga wanakimbiza. Toka zamani Yanga ndio michezo yao kukimbiza. Winga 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 mbio. Sawa eh? Wakiweka kati biliji safari.
Wakina Simon Msuva walikimbiza. Wakina Kisinda walikimbiza. Wakina walikimbiza na Mlishongasa nao walikimbiza.
ikipigwa kati goli safari. Umeona bwana, ndio mfumo wa Yanga toka zamani ni kukimbia. Sasa Chama si mkimbiaji. Chama ni mpasuaji. Yaani timu ukitaka kumuona Chama ni mzuri, timu ijiami. Yaani hawataki kufunguka kwenye Chama anafungua.
Anafungua timu.
Anafungua timu.
Mechi imebana nini?
Unamwingiza Chama. Chama anafungua timu.
Anafungua timu.
Lakini mpira ukimbiza sema nyinyi mnashambulia na wao wanakushambulieni.
Chama Utamuona mbovu.
Hawezi kucheza. Chama anachezea mgongoni wa beki. Hawezi.
Amface beki.
Anachezea mgongoni. Kwa sababu mpira si una kasi. Yeye anasimama mpira umfikie mguuni, watu wanatoka mbele, wanatoka nyuma, wanachukua mpira mbele yake. Pale Chama unamuona si mchezaji.
Ila kwa Yanga hii atakaa sana benchi.
Yanga hii sisi kwanza tumemsajili Chama kiushabiki ushabiki. Hatuna pengo.
Kwa komoa.
Simba na kuwapoteza tu vichwa vyao, akili zao wanamfikiria Chama. Ni hivyo. Sasa Simba kama kwa hiyo Simba nao kama wataingia mfumo huo kwamba Chama Chama watafungwa na Yanga.